Mimi naitwa Peter Chale. Ningeomba kuongelea hili linalozungumzwa hapa, hasa la uombaji wa tenda. Tenda zote zinaombwa kupitia NeST. NeST ina kasoro nyingi, hatupaswi kufumbia macho. La kwanza, ukiomba kazi kupitia NeST, yule anayechaguliwa ni yule aliyeomba kwa kiwango kidogo, low value bidder. Wewe tenda yoyote huwa inafanyiwa tathmini na wataalamu kabla haijatangazwa. Wataalamu wale wale ukishaomba kwenye NeST hawazingatii ile bajeti wao ambayo wameiweka, wanaangalia nani ameomba kidogo. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi sana. Kwanza inawezekana usimalize, ubora wa kazi ukawa mdogo, na kuomba kwenye mtandao sio issue. Let's say kwamba kazi imetoka ni ya Mtwara, nimeomba kwenye mtandao, ile kazi itafunguliwa Mtwara. Kwa hiyo wale waliotoa ile kazi kufanya dubious originate na watu fulani fulani wapate ile kazi, iko likely kufanyika hivyo, unaona, kwa sababu ilikuwa unatakiwa tu uombe wao waweke kiwango, waweke percentage iko within percent fulani, ifunguke automatic, ingekuwa ni sawa, lakini bado wao wataangalia nani nani katenda kidogo, unampa kazi. Unataka kujenga choo cha shule, unajua kabisa hiki kinahitaji milioni 1,200,000, mtu anakuja ametenda atajenga kwa 300,000, unampa, inawezekana vipi? Kwa hiyo hii kama ni serikali iliangalia na kasoro nyingi sana, alafu kwenye NeST kuna fomu nyingi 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 na ndizo zinazowatoa wafanyabiashara wengi na wajenzi nje. Utatakiwa uweke vitu vingi, tax clearance, uende kwa print statement zako za benki, na kuna vitu vingi, una engineers wangapi, sijui nini, kuna vitu unnecessary viko pale. Kwa hiyo hii ina changamoto. Leo tumesema tufundishane hapa kujaza zile fomu za NeST, nadhani tutatumia hata siku 3 watu kuweza kuelewa lugha wanayotumia. Pia sisi tunatumia Kiswahili, si ndio? Nenda kaingia kwenye NeST uangalie kama kuna Kiswahili. Kuna changamoto nyingi, wafanye marekebisho ambayo yatasaidia kwa waombaji, na ndio maana wengi wanasema anapata mtu mmoja, anapata mtu mmoja. Changamoto ni kama hizo.